Soon. Nakuja na one term na nataka nikuconvince ndugu yangu. Wewe uko kwa 10 bila break. Nataka ukikuja hapa uniconvince mimi niko kwa one term niingie kwa kanisa yako. Na mimi pia nikuconvince utoke kwa 10 bila break ukuje kwa kanisa yangu. Na naona usiku na mchana watu wanakuja sana kwa hii kanisa yangu hii ya one term. Na naona very soon kuna celebration utafanya kwa hii bunge, unaona watu wanakuja wengi sana. Na hata wale watu bado wanatoka ng'ambo, unatoka Masailand, unatoka wapi? You are really welcome to team one term. Na hii team hatuna ukabila ndugu yangu. Na mimi nikiongea naongea na wale vijana wadogo wadogo. Unaona? Umepewa mamlaka sometime wewe kuna kipawa umepewa. Mimi nimepewa ya kuongea, lakini wewe umepewa ya kukua good listener. Kitu gani unatoka naye hapa kwa bunge unarudi naye kwako? Hata kwa church watu wakienda, unatoka na nini? Unapata kama pastor anahubiri at long last anasema mimi naona Catholic. Anasema sasa lessons zimeisha, kila mtu yuko kwa nyumba yake. Wewe ulikuwa pale, hakuna hata Biblia, hata basi umeshika hata moja hakuna. Wewe ukifika tu kwa boma yako, wewe ni mama, bwana yake hakuenda, wewe unamwambia bwana yake, anamwambia mama nani, unipelekee maji pale, chukua peke yako, chukua upeleke peke yako, na ndio umetoka kanisa bado kuna kanzu ndugu yangu. Eh? Nasema hivi, mimi nikiangalia vijana, ukiangalia huyu jamani bado ni mdogo. Katikati yenu hapa, nani ameshapiga kura mara tatu? Nataka nijue leo hii. Katikati yenu hapa, kuna mtu ameshapiga kura mara tatu? Kuna mtu alipiga kura tuoto hapa? Tuoto, kuna mtu alipiga kura hapa? It means bado ulikuwa hata primary. Most of us hapa ulisoma free primary education. Ukweli ama si kweli? Na unajua the reason why Kibaki alikubali tuende free primary education. Ukiangalia wale wako na 40 years and above, most of them, kusema tu kweli, 60% walienda shule. Hiyo ni wakati wa Moi. Wakati wa Moi mwenyewe watu walikuwa wanaepa shule mbaya sana. Ama ilikuwa tu kwa area yetu. Ni watu walikuwa wanaogopa kwenda. Juu walikuwa wako na bodi, wakienda kwa primary sport. Ni mtu kama mimi hivi, baada ya class 2. Unaona? Mtu kama mimi niko class 2, ndiye nifike class 7. Hata nimeoa, kweli ama si kweli? Kibaki akakuja akasema wacha asaidie wa Kenya. Tukue na free primary education. Sisi wote tulienda free primary education. Unaona? Ndiye ikifika masaa kama saa hii tujue right yetu. Saa hii kuna mtu ajui right yake hapa. Ndiye ikafika tukasoma Betrayal in the City. Tukasoma Mr. Ikmea. Mimi nilikuwa nasoma Betrayal in the City. Akina Mulili, akina Boss. Nikijua hiyo ilikuwa serikali ya Uganda. Are you getting me? Lakini ni serikali ya Ruto. Leo hii tunanyanyaswa. Tunanyanyaswa. Mimi naona watu wetu kutoka Lake Region wanasema 10 bila break. Ndugu yangu, kama.